Wakulima wa kahawa kutoka eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, wametishia kuandamana iwapo viongozi katika kaunti hiyo watapunguza viwango vya malipo ya kahawa. Wakulima hawa vilevile wameomba uongozi wa kaunti hiyo kutojihusisha na suala la kulipa madeni yanayowakabili wakulima hao, wakidai kuwa tayari wanafahamu kuwa serikali kuu inashughulikia suala la madeni. Mwanahabari wetu wa masuala ya kilimo na maelezo zaidi.
Huku ikiwa ni wiki chache tangu Rais William Ruto kutangaza kuwa serikali itatatua kisunzi cha madeni yanayokumba sekta ya kahawa nchini, wakulima wa kahawa kutoka eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, wametishia kuwa wataandamana iwapo viongozi katika kaunti hiyo hawatatoa viwango vya mapato yao ya kahawa kikamilifu.
Kama serikali imetuwevia pesa, tunataka kilo zetu zilipwe vile ilivyo. Ile rate itatoka, tulipwe pesa bila kukatwa chochote. Sababu tukikatwa pesa sasa tutaandamana na hakuna mwanakamati atabaki kwa ofisi. Sasa tumechangamka sasa na tumesema enough is enough.
Nataka kuambia viongozi wetu, hii rate ya kahawa ikitoka na wakate pesa yetu, tuko tayari kuandamana mpaka haki yetu isikike.
Wakulima hao pia wamelalamikia kucheleweshwa kwa malipo ya kahawa, jambo ambalo limeathiri utendakazi wao na kutatiza utekelezaji wa majukumu yao kwa familia, huku wakisisitiza umuhimu wa kupokezwa malipo yao kwa jumla.
Sasa ndio tunasema hebu wasikakate pesa zetu, tungojee waiving ya serikali ili tununue fertilizer, sababu amekataa hata kuleta.
Vilevile wakulima hawa waliunga mkono mageuzi katika sekta ya kahawa na chai ambayo yanatekelezwa na serikali kama mojawapo ya mbinu ya kuimarisha sekta hizo ambazo huchangia katika kukuza uchumi wa taifa.
Naunga reforms za serikali mikono na tunasema serikali yetu ikanyangie hapo hapo na ituletee reforms, na tunaona kama reforms zinafanya kazi, manake deni yetu imeanza kulipwa.
Wiki iliyopita wakulima wa kahawa chini ya shirika la Mutira waliandamana kupinga malipo duni ya kahawa na kupinga uongozi wa shirika hilo. Hata hivyo, swala kuu likibaki kwa viongozi katika kaunti ya Kirinyaga iwapo watasikia malalamishi ya wakulima hawa. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.